Mambo yaendelea kuwa mazito, mambo sasa yafikia pabaya. Ray my young brother and love, yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula. No, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zureka, lakini pia kama msanii mwenzio. Ray, najiuliza tu, ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe unarekodi na video ukiwa unakisi, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kufanya kitu, na waza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja? Kama kweli ulikuwa mnapendana, muko in love, video ilikuwa na haja gani? And lengo la kuvujisha nini? Lakini pia serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na kuivujisha. Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapotezea mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemzalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba mziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi Tanzania kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa kina R. Kelly, mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake P na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzio? Wai mwanafunzi. Tena miaka hii ya JPM, serikali ya leo iko macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Hapa ameweka kwa maneno ya herufi kubwa ili kuonesha msisitizo kabisa. Hebu ngoja niendelee. Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atakalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Pray for RAYVANNY. Huu sasa ulikuwa ndo ujumbe wa Harmonize kwenda kwa RAYVANNY, maana watu wengi kwa tunasubiri sasa Harmonize ataongea kitu gani baada ya ile video ambazo zimevuja za RAYVANNY pamoja na Paula. Lakini pia hatuelewi serikali itachukua hatua gani, na hata kama serikali ilikuwa ina mpango wa kupotezea, haiwezi kapotezea sasa, maana huu ujumbe ni kama vile umeenda kugongelea msumari, yani kama umeenda kumalizia kabisa, yani imehamasisha ama imeenda kuiamsha serikali ifanye jambo. Ngoja nikusomee baadhi ya comment za watu tuone wanalizungumziaje hili swala aliloliandika Harmonize. TZ Oxygen anasema tuliokuwa tunasubiri neno kutoka kwa baba mkwe tujuane. Mambo ya wabongo hayo. Huyu anaitwa Kisula wa Mbeya. Tunaopitia comment like hapa, Afrika emoji za kucheka pale. Baba mkwe katuma ujumbe. Kuna huyu anaitwa TZ Oxygen amesema tunajua unaumia maana amezima kiki yako. Unaona ameamua kugusia kwamba Harmonize alikuwepo na Kajala na alikuwepo hapo kwenye kiki sana, alikuwepo on fire na watu wengi wakiwafuatilia sana, lakini RAYVANNY kaja kama vile kuwazima fulani hivi, hata mzuka ule kuendelea kudate tena umepungua, maana Harmonize kupata date na Kajala ambaye ndiyo mama wa Paula.
Kwa hiyo hatujajua kama haya mahusiano yataendelea tena au ndo mwisho sasa. Kuna huyu anaitwa Jay Maudaku amesema hii movie mpaka naishiwa popcorn. Kuna huyu mwingine anaitwa Patience Simas anasema umeshindwa kumpigia simu au unatuwekea sisi waraka. Okay, mwingine anaitwa Blackface 38 amesema Instagram nao ni tamu kuliko demu wangu. Okay, mwingine anaitwa Kalma Story anasema baba mkwe kasema. Kwani endelee bana. Huyu anaitwa mkali wenu original anasema hii caption kaandika P-Funk Majani, nina uhakika ka afikaika emoji za kusamli amri, yani mtu amenye emoji zile ambazo zinaonyesha mikono juu. Yani kama tunafahamu P-Funk hajaongea kitu mpaka sasa, lakini ongea tu kitu na sisi tutaweza kusogezea. Kwa hiyo huyu anadhania ili dude ameliandaa P-Funk. Kwani sogee mbili tatu za mwisho. Huyu anaitwa Umbea TZ amesema achana na bifu zote za uongo na ukweli Tanzania. Hili sasa ndo bifu nilokuwa nahitaji mimi. Amekaa emoji ya kucheka pale, anasema hapa sasa mziki utanoga. Imagine tembo wakishindana na chui. Hapa ameweka emoji za kucheka pale, anasema simba yupo zake kando kama hajui vile kinachoendelea. Okay, mimi niishie hapo bana, maana comment nyingi lakini wengi wanaonesha wamefurahishwa na ile swala. Sasa sijui wamefurahishwa na hii zile.